Andiko la mwisho nitakaolisoma ambayo nitawaita praise team baadaye ni nafasi ya Roho Mtakatifu. Ujumbe wetu wa leo ama somo letu la leo unatoka katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Kwa sababu ya tukio nitakwenda, nafikiri Roho Mtakatifu atanipa neema ya kutumia muda mchache na atakuwa na muda mwingi kadiri apendavyo yeye kutuhudumia. Haleluya. Ujumbe wetu wa leo unatoka katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza pekee, na nafasi ya Roho Mtakatifu. Andiko letu la nafasi ya Roho Mtakatifu inatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 4 na mstari wa 4 hadi mstari wa 20. Nafasi ya Roho Mtakatifu, andiko letu atakalosimama nalo linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 4 hadi mstari wa 20. Ujumbe wetu wa leo kabla nafasi ya Roho Mtakatifu ni hatari ya kukata tamaa. Kama unaandika, andika hivyo, hatari ya kukata tamaa. Hatari ya kukata tamaa. Injili ya Luka 18 mstari wa kwanza peke yake. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Wafalme wa Pili sura ya 3. Wafalme wa Pili sura ya 3 tunaanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 20. Kama umefika, nitaanza kusoma katika jina la Yesu. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya wana kondoo 100,000 na ya kondoo waume 100,000. Lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli. Akatoka wakati ule ule mfalme Yoramu katika Samaria, akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami tupigane na Moabu? Akasema, nitakwenda. Mimi ni kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako. Akauliza, njia ipi tuiendee? Akajibu, njia ya jangwa la Edomu. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati alikuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana nawe. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu, na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Sema amen. Sema amen. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Sema amen tena. Pia atawatia Wamoabu mikononi mwenu. Mpige Yesu makofi. Piga makofi tena kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukamshika mkono jirani yako ukamwambia jambo hilo linalokusumbua ni jepesi kwa Bwana. Haleluya. Ngeukie na mwingine tena, mwambie hilo linalokusumbua ni jepesi kwa Bwana. Haleluya. Na tutamwona Roho Mtakatifu kama vile ambavyo Elisha akasema niitieni mpiga kinanda, na baadaye kidogo tawaita waimbaji pamoja na mpiga kinanda wao, na tutamuona Mungu akishuka katikati yetu. Sema amen. Kwa praise team, mpiga kinanda, mpiga gitaa, mtakuwa mnajipanga. Praise team, mtakuwa mnajipanga kwa sababu nyinyi ndio mtakayemshusha Roho Mtakatifu kati yenu. Haleluya, katikati yetu. Ujumbe wetu wa leo ama somo letu la leo ni hatari ya kukata tamaa. Hatari ya kukata tamaa. Kukata tamaa ni kuvunjika moyo. Kukata tamaa, tafsiri ya kwanza ni kuvunjika moyo. Haleluya. Naona nafasi ziko wazi na pale pako wazi. Weze kapo hapo. Bonge na mama bonge wakuja wakae hapa. Kaa hapa mbele, Swaiba. Alafu wengine mtajaza nafasi zote hizi.
Na wewe Baraka na Mrs. kaa hapo. Asante sana. Tunasema kukata tamaa ni kuvunjika moyo, tafsiri ya kwanza, na tafsiri ya pili ya kukata tamaa ni kupoteza shauku, ni kupoteza shauku au kupoteza hamu. Umevunjika moyo, umepoteza shauku, umepoteza hamu, kitu ambacho ulikuwa na hamu nacho, ulikuwa na shauku nacho, ile shauku inapotea. Shauku inapokuwa imeondoka, tafsiri yake ni kukata tamaa. Lakini tafsiri ya tatu na ya mwisho ni kupoteza tumaini. Tafsiri ya tatu na ya mwisho ni kupoteza tumaini. Kwa unaposema hatari ya kukata tamaa, maanake kwa lugha nyingine hatari ya kuvunjika moyo, hatari ya kupoteza shauku, hatari ya kupoteza tumaini. Kitu chochote ambacho tunasema kina hatari, manake kina madhara. Haleluya, haleluya. Tunapozungumzia hatari, tunazungumzia madhara. Katika vitu ambavyo vina madhara ama ni vitu vya hatari ambavyo tunapaswa kuviepuka ni kukata tamaa. Haleluya, haleluya. Kukata tamaa kupo, lakini tunapaswa kuepuka kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni hatari. Kwa sababu mtu aliyekata tamaa, hata furaha aliyokuwa nayo inaondoka pia. Haleluya. Mtu aliyekata tamaa ni mtu wa huzuni. Mtu aliyekata tamaa yupo yupo tu. Mtu aliyekata tamaa kwa kuwa yupo yupo, hajithamini tena, hajisikii kufanya kitu chochote. Kwa nini? Amevunjika moyo. Mtu aliyekata tamaa ni hatari, kwa sababu chochote utakachomwambia afanye hajisikii kufanya. Haleluya, haleluya. Hajisikii kufanya. Kwa nini? Amepaabudu Mungu katika roho na kweli. Anaweza akawapo nyumbani mwa Mungu, yupo ibada itaanza, itaisha, itaisha, atahesabika mtu hajaabudu. Utamwona anaimba, anaimba, unaona moyo, unaona kama anaimba kama kwa furaha, lakini moyoni mwake amebeba huzuni, amebeba uchungu, amekata tamaa. Haleluya. Mtu aliyekata tamaa hawezi akaomba tena. Alikuwa anaomba, ameacha kuomba.
Kata tamaa. Hata kuja kwenye ibada, yupo kwenye ibada, anakuja tu kwa kujivuta. Furaha ya kwenda kwenye ibada haipo. Tatizo liko wapi? Amekata tamaa. Bwana na atusaidie sana. Bwana na atusaidie sana. Mtu ambaye amekata tamaa alikuwa na bidii, bidii kwenye shughuli zake binafsi, bidii kwenye mambo ya Mungu. Aliyekata tamaa, ile bidii aliyokuwa nayo haipo tena, amekata tamaa, amevunjika moyo. Haleluya, haleluya. Yeye yupo, alikuwa anajiheshimu, hawezi kujiheshimu tena. Alikuwa anajitunza, hawezi kujitunza tena. Anasema kuna haja gani ya kujitunza? Nimekata tamaa. Kuna haja gani ya kuendelea kwenda kwenye ibada? Kuna haja gani ya kuendelea kumtumikia Mungu? Kuna haja gani ya kuendelea kutoa sadaka? Kuna haja gani ya kuendelea kuomba? Sioni sababu tena, nimevunjika moyo. Hata kuambia nimekata tamaa, lakini moyo wake ndani amevunjika moyo. Ni hatari kukata tamaa kwa mtu huyo. Ni hatari kukata mtu aliyekata tamaa. Ukiwa na kanisa la watu waliokata tamaa, ukiwa na kanisa la watu waliokata tamaa, asilimia kubwa watu wamevunjika mioyo. Kanisa lokwenda ni ngumu sana, kwa sababu watu wamekata tamaa. Ukiliongoza taifa la watu ambao wamekata tamaa, hata uzalendo haupo, kwani wamekata tamaa. Haleluya, haleluya. Ndio maana kiongozi wa eneo lolote anayeongoza watu lazima ajue kwamba kuna uwezekano watu ninaoongoza wakawa ni watu waliokata tamaa. Unaweza ukawaona watu ni watulivu, watu ni watulivu, na ukafikiri ule utulivu ni shwari. Ule utulivu, watu wamevunjika moyo. Chochote utakachoambia wafanye hawatafanya. Kwa nini? Wamekata tamaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kukata tamaa ni hatari, na Mungu anaelewa madhara ya kukata tamaa. Na mchana huu wa leo, haleluya, haleluya, mchana huu kuna mtu amekata tamaa. Mungu anataka amsaidie mchana wa leo, kwa sababu anajua watu wanaokata tamaa, ukiwaambia watoe sadaka hawatatoa, ukiwaambia waimbe hawataimba, ukiwaambia wafanye hivyo kazi ya Mungu haitakwenda, kwa sababu watu wamevunjika moyo. Sema amen. Haleluya, haleluya. Na ndio maana wakati wote Mungu alipowakuta watu wamekata tamaa, alichofanya alileta msaada kwao. Natangaza hata mchana leo uko msaada kwa mtu aliyekata tamaa. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikiwa upo ni mtu umevunjika moyo, ni mtu umepoteza tumaini, ni mtu umekata tamaa, ninasema Mungu leo yupo hapa, atashughulika na wote ambao mioyo yao imevunjika. Haleluya, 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 haleluya. Ndio, kwa haraka haraka, kwa haraka haraka, nataka nieleze sababu kadhaa zinazowafanya watu wakate tamaa. Nitaeleza sababu kadhaa, na kuna mtu atajikuta yupo katika sababu hizo. Wewe ambaye utajikuta upo katika sababu mojawapo kati ya hizi Taja ama zingine. Mungu anataka kusaidia leo. Haleluya. Sababu ya kwanza, sababu hizi zipo lakini haziruhusiwi. Sababu ya kwanza ya kwa nini watu wanakata tamaa, sababu ya kwanza ni kusongwa na changamoto nyingi zisizoisha. Ni kusongwa na changamoto nyingi zisizoisha, changamoto za mara kwa mara, changamoto za mfululizo. Mtu anakumbana na kutana na changamoto nyingi, changamoto hii imekwisha, anataka aanze kustarehe, inakuja changamoto nyingine tena. Hana muda wa kupumua, ni mambo mfuatano yako yanakuja. Mtu yule anajiona ni mtu mwenye mkosi, anajiona ni mtu aliye na bahati mbaya. Mambo ni mengi yanakuja, yanafululiza. Anasema, kwa nini mambo haya yananipata? Linaisha hili linakuja hili, linaisha hili linakuja hili. Hakuna muda wa kupumzika. Umepata fedha kidogo, tatizo lingine linajitokeza. Mtu wa namna hiyo anapokumbana na changamoto za mfululizo ambazo hazina majibu, haoni msaada, haoni mtu wa kumsaidia, anajiona yuko peke yake. Mtu wa namna hiyo ni rahisi kuvunjika moyo. Haleluya, haleluya. Sababu hiyo ni ya kwanza. Ninapoeleza sababu hiyo, inawezekana katikati yetu kuna mtu ambaye kuna matukio ambayo sio mazuri yako yanamuandama tu, hana furaha, hana raha, anasema mbona ni mimi tu. Pamoja na sababu hiyo, pamoja na mambo mabaya kuwa yamekuandama, matukio mabaya yamekuandama ya mfululizo, kukata tamaa ni hatari. Haleluya, haleluya, haleluya. Kukata tamaa, mambo hayo yanaweza yakatokea, ni mabaya tu yanafuatana, ni hakuna jema linalokuja kwako. Pamoja na hali hiyo, mabaya yanakuja yanafululiza. Epuka kukata tamaa, ni hatari. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Epuka kukata tamaa, epuka kuvunjika moyo, epuka kusema mimi sasa basi, ibada basi, kufanya hivi basi. Epuka. Sababu ya pili, sababu ya pili, kwa nini mtu anaweza akakata tamaa ni kuweka tumaini lake kwenye vitu au kwa mtu. Sababu ya pili ni kuweka tumaini lako kwenye vitu au kwa mtu badala ya kuweka tumaini lako kwa Mungu.
Hiyo ama mtu wa jinsi hiyo, inapotokea tumaini lake akalihamisha kutoka kwa Mungu, akalihamishia kwa mtu, akahamishia kwenye vitu, mtu wa namna hiyo ni rahisi sana kuvunjika moyo. Haleluya, haleluya. Mtu yeyote ambaye tumaini lake, tegemeo lake ameliweka kwa mtu au ameweka kwenye vitu, ni rahisi kuvunjika moyo mtu wa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu unaweka tumaini kwa mtu, mtu ambaye anabadilika. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu ambaye anabadilika, unaweka tumaini kwenye vitu, vitu ambavyo vinaweza vikaondoka mara moja. Sasa yule mtu uliyemwekea tumaini, ikitokea akabadilika, ulikuwa na furaha kwa sababu kuna mtu alikuahidi kukupa pesa. Ulikuwa na furaha kwa sababu kuna mtu aliahidi atakupa kazi. Ulikuwa na furaha kwa sababu kuna mtu alikuahidi litakusaidia. Unamwona mtu anafurahi, unamwona mtu anashangilia, unamwona mtu amejawa na tabasamu. Kinachomfanya mtu huyo afurahi ni kwa sababu kuna mtu amemwahidi kitu, kuna mtu amemwahidi jambo, amemwambia usiwe na wasiwasi, litakusaidia tu. Mtu wa namna hiyo ambaye tumaini lake amelihamisha kutoka kwa Mungu amelipeleka kwa mtu, mtu huyo aliyemtegemea anapobadilika, anapoharibikiwa, mtu yule uliyeweka tumaini kwake, wewe uliyeweka tumaini kwa mtu, tayari hali ya kukata tamaa inakuja. Kwa nini? Uliyemtegemea amebadilika. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo ni sababu, lakini mchana leo nimekuja kukuambia ya kwamba epuka kuweka tumaini lako kwa mtu. Epuka kuweka tumaini lako kwenye vitu. Hivyo vitu ni upepo, vinaweza vikaondoka mara moja. Huyo mtu anaweza akabadilika. Asiyeweza kubadilika ni Jehova peke yake. Haleluya. Huyo ndiye tunapaswa kumwekea tumaini asilimia zote. Hata kama kuna mtu ameniahidi jambo, nitakutendea, tumaini lako libaki kuwa kwa Mungu tu. Unasema Mungu na kutumaini wewe. Kama utamtumia huyo mtu utamtumia. Akibadilika, bado najua Mungu sio wewe uliyekusudia jambo.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Najifunza kwa Mordekai. Mordekai, kitabu cha Esta sura ya 4, nafikiri mstari wa 16. Mordekai alikuwa na mpwa wake anaitwa Esta Malkia. Esta alikuwa ameolewa na mfalme Asuero, na Esta alikuwa ni Myahudi ambaye alikuwa amechukuliwa utumwani toka Yerusalemu, wakaleta utumwani Babeli. Na miongoni mwa watu ambao walichukuliwa kama watumwa ni Mordekai, ambaye Mordekai alikwenda na mtu wake anaitwa Esta. Esta katika nchi ya utumwa alikuja kubahatika, alipokuja kwa fika umri wa kuolewa, alikuja kubahatika akaolewa na mfalme Asuero. Haleluya, haleluya. Sasa wakati Esta akiwa ni Myahudi ameolewa na Asuero mfalme wa Babeli au Uajemi, likaja kutokea tatizo kwa Wayahudi wote walikuwepo pale Shushani, walikuwepo ngomeni, Shushani ngomeni. Ilikuwa kuna waraka umeandikwa na mtu mmoja anaitwa Haman, alikuwa amemchongea Mordekai, amewachongea Wayahudi, akasema, akapeleka kwa mfalme, akasema Wayahudi wote wanatakiwa kuuawa, na tarehe ya kuuawa kwa Wayahudi ikawa imekwisha kuandaliwa kwamba itakapofika tarehe fulani ya mwezi fulani, Wayahudi wote pale Shushani wote watatakiwa kuuawa. Mordekai kama kiongozi wa Wayahudi alipopata zile taarifa zikamfadhaisha Mordekai. Haleluya. Mordekai, Wayahudi wakaanza kuhangaika, tutaponaje? Kwa sababu mfalme amekwisha kusaini kwamba Wayahudi wote watakufa, lazima wauawe. Mordekai akakumbuka kwamba mke wake ni malkia, ni mke wa mfalme. Mordekai akasema nitamtumia huyo, kwa sababu ni malkia, na ni Myahudi mwenzetu. Mordekai alichofanya akatuma wajumbe kwa Esta. Wajumbe wakaenda kumwambia Esta, wewe ni Myahudi, upo hapa ikulu, lakini sisi Wayahudi wenzako tumepangiwa kuuawa tarehe fulani itakapofika, na Mordekai ametutuma kwako, anasema wewe Esta una nafasi ya kutuokoa sisi tusife. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Esta alipoambiwa yale maneno kwamba ana nafasi ya kuokoa Wayahudi, Esta akasema nendeni mkamwambie Mordekai kwamba hivi mpaka tunapoongea hivi sasa nina siku ya 30 sijaonana na mfalme, na mfalme amepiga marufuku mtu yeyote asitokee kwake isipokuwa tu yule atakayemnyoshea fimbo ya dhahabu. Kwa hata mimi sina uwezo wa kwenda kwa mfalme kumwambia kuhusu ombi letu. Nendeni mkamwambie Mordekai hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninapomtendea Mordekai, ninapojifunza Kutoka kwa Mordekai ni hapa. Ninaelewa, haleluya. Ninaelewa katika maisha Mungu anaweza akakuandalia mtu, na usije ukawa jeuri ukasema mimi sihitaji mtu. Unamhitaji mtu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema unamhitaji mtu tu, unamhitaji mtu ambaye anaweza akakufikisha mahali. Mimi siwezi nikawa na jeuri nikasema mimi simhitaji mtu, mimi ninamhitaji mtu. Ili nifike mahali lazima Mungu amuinue mtu kwa ajili yangu. Sema amen. Haleluya. Na hiyo ni kawaida tu, ila mtu huyo amesimama mbele yangu, ninajua mtu huyu amewekwa na Mungu, hajajileta mwenyewe. Ndio akili mwangu ninaelewa hivyo kwamba huyu bila Mungu huyu hata kama ameniahidi hawezi kunisaidia, lakini kama ni Mungu amemweka atanisaidia tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mordekai alipopata majibu hayo toka kwa Esther, Mordekai akamwambia Esther maneno haya. Hebu soma hapo. Soma Esther hiyo 4:16. Haya ni maneno ya shujaa mmoja. Haleluya. Nasema haya ni maneno ya shujaa mmoja anayemtumaini Mungu. Haleluya. Haleluya. Esther sura ya 4 mstari wa 16.
Biblia inasema
Ndio.
Esta sura ya 4 mstari wa 16.
Esther sura ya 4 mstari wa 16.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapa.
Soma 12. Soma 12 hapo, soma.
Basi akamwambia Mordekai maneno ya Esta.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther.
Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema,
Naye Mordekai akawaagiza wampeleke Esther jibu la kusema,
wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi.
Sikiliza, sema anzia mstari wa 9 pale tupate vizuri. Anzia mstari wa 9 pale.
Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai.
Ndio.
Ndipo Esta akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana,
Naam. Ndio. Watumwa wote wa mfalme wanajua sana,
hata na watu wa majimbo ya mfalme,
hata na watu wa majimbo ya mfalme,
ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanamume
ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanamume au mwanamke
au mwanamke atakayemjia mfalme katika uwanda
atakayemjia mfalme katika ua wa ndani,
wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake,
wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe,
ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi, wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme.
Ndio. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
Yes.
Baada ya Esther kuwa amekataa, amesema haiwezekani. Wakati Mordekai ameweka, amesema alijua kwamba Esther atakuwa ameinuliwa kwa ajili ya Mungu. Baada ya majibu haya, sikiliza Mordekai anachomjibu Esther na kusema 12 sasa.
Basi akamwambia Mordekai maneno ya Esta.
Ndio.
Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijizania ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu,
Kwa maana wewe, haleluya, haleluya, haleluya. Wakati Esta amekataa, anaona bora ndugu zake wafe, yeye asalimike. Mordekai alijua Esta atakuwa amewekwa katika nafasi ile, amewekwa na Mungu kwa ajili yetu. Hebu soma tena hapo majibu ya Mordekai, usijidhanie.
Basi akamwambia Mordekai maneno ya Esta.
Ndio,
Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijezania ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote.
ndio, ndio.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu,
Kwa maana wewe, nawapenda maneno, haleluya, haleluya.
amen,
Mordekai anamwambia Esta, anasema kwa maana ukinyamaza wewe,
ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine.
ndipo utakapotokea msaada wa Wayahudi kwa njia nyingine. Wewe kama utanyamaza, tutapata wokovu kwa njia nyingine, lakini wewe hutabaki kuwa salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Mordekai alijua Esta atakuwa amewekwa katika nafasi ile kwa ajili yao, lakini Esta alipoleta za kuleta akasema haiwezekani. Mordekai akasema Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine. Wala Mordekai hakufadhaika. Haleluya, haleluya. Ndivyo ambavyo inapasa mtu, hatutakiwi kuweka tumaini letu kwa mtu, hata kama umeahidiwa. Nimeona wengi wanakata tamaa, chanzo ni kwa sababu tumaini lake aliweka kwa mtu, tumaini lake aliweka kwa watu. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ukiwa na tabia hiyo ya kuweka tumaini lako kwa Mungu, hata kama mtu atakuja aliyekuahidi, hata kama atabadilika, bado wewe hutakata tamaa hata kidogo, kwa sababu Mungu yupo. Hata kama pesa zitakwisha, unasema mimi nataka nijenge nyumba kwa sababu naziona pesa. Pesa zile zikiondoka, bado tumaini la kujenga nyumba bado linabaki kuwa pale pale. Sema amen, sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Naongea na mwanamke aliyeko hapa, naongea na binti aliyeko hapa. Nimeona mabinti wengi wakikata tamaa. Kwa nini anakata tamaa binti? Kwa sababu aliahidiwa kuolewa, akajitoa mzima mzima, akasema mimi nakwenda kuolewa. Kinachomfanya ajue anakwenda kuolewa ni kwa sababu tu alishaahidiwa kwamba nitaolewa. Aliyekuahidi kwamba atakuoa ni mtu. Haleluya, haleluya. Aliyekuahidi kwamba nitakuoa, huyo ni mtu. Hata kama una mahusiano naye, bado uchumba ungalipo unaishi. Usiweke asilimia zako zote kwa huyo, kwa sababu huyo ni mtu, anageuka. Haleluya, anabadilika. Asiyebadilika ni Mungu peke yake. Huyo ambaye ameweka tumaini kwake, huyu ndiye nitakayemwoa, nina uhakika nimepata mke, nimepata mume. Huyo aliyeweka tumaini kwake, unajuaje kama ni mapenzi ya Mungu? Kwa kuna mtu hata kiepushwa na jambo uliyemtegemea, Mungu. Unasema ni huyu ameahirisha kunioa, lakini mimi kuolewa bado kupo pale pale. Atokaye kwa Bwana bado yupo. Haleluya! Huyu haikuwa mapenzi ya Mungu, huyu sio aliye mapenzi ya Mungu, yupo anakuja. Kwa sababu hatuelewi, tunapoteza furaha mchana wa leo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ondoa tumaini lako kwa mtu, liweke kwa Mungu. Ni hatari kuweka tumaini lako kwenye vitu. Unasema mimi lazima ninunue hiki kwa sababu unaona fedha, kwa sababu fedha unazo, kwa sababu una mtu ni bosi unamtegemeza, lazima niajiriwe. Huyo unayemtegemea kwamba hata kuajiri, huyo ni mtu. Hizo pesa Mungu anaweza akaziondoa. Haleluya, haleluya, haleluya! Anaweza akaziondoa. Na Mungu jambo lolote anapolifanya linalotuletea maumivu, kwake Mungu ni jambo jema. Haleluya! Hakuna baya kutoka kwa Mungu. Kwa Mungu anatuepusha kuingia kwenye majanga, anatuepusha kuingia kwenye hatari. Kwa namna hiyo ulichokita anakiondosha. Jifunze kuweka tumaini lako kwa Mungu. Wakati fulani mimi nimejifunza sana kuweka tumaini langu kwa Mungu. Haleluya, haleluya! Nimejifunza. Ndio maana nikienda kwa mtu akaniambia hapana, bado niko happy tu. Siku moja nilikuwa Tabora mwanzoni tu ndio tumehamia kule, mke wangu ameenda kufundisha huko. Mimi nikataka, moyo wangu mimi sikutaka nihame kule. Mke wangu alipelekwa, ilikuwa ni mapolini, nikawa amekwenda huko, na mimi baadaye nikaamua nikaenda. Lakini baadaye nikanapata ushawishi kwamba wewe uko kijijini huko usikae, fanya mpango uhame, urudi huko mjini ulikotoka. Mimi moyoni mwangu sikupenda kuhama kwa sababu niliangalia mazingira, japokuwa ni polini, lakini nilijua kuna kusudi la Mungu naweza nikalifanya nikiwa huko. Na kwa sababu ya shinikizo ama ushauri nilikuwa naupata kwamba usikae huko, na mtu anayeniambia ni mtu ninayemheshimu, ni watu ninayewaheshimu, siwezi kuambia hapana. Wataona ni kama mimi labda nimefurahia. Kwa hiyo nikawaambia sawa. Nikaongea na dada yangu mmoja, alikuwa ni mkubwa pale wilayani Tabora. Nikamwambia dada, mimi nataka nihame nirudi kule nilikotoka. Dada akaniambia, mdogo wangu, usiwe na wasiwasi, mimi ninafahamiana na mkurugenzi, mimi nafahamiana na afisa elimu, mimi nafahamiana na mtu gani, akanitajia watu wakubwa ambao afisa elimu akisaini, mkurugenzi akisaini, maanake uhamisho wa mke wangu nakuwa ni rahisi. Alisema nina watu ambao nafahamiana nao. Nikasema sawa. Imepita wiki kama moja ama mbili, namkumbusha dada, namwambia dada, vipi? Anaambia, siwezi kusahau neno alilolitumia. Kanaambia, kaka yangu, si nikwambieje, mambo yamekuwa varu varu. Tumia Kiswahili hicho. Varu varu nini ndio maana yake? Hayaeleweki. Yamekuwa varu varu. Naambia vipi, imekuwaje dada? Ila moyoni mwangu, kwa sababu mimi kiukweli sikutaka mke wangu ahame kule.
Namuuliza dada vipi? Ananiambia yule mkurugenzi niliyekuwa namtegemea kwamba angeshughulikia uhamisho amehamishwa. Anasema sio mkurugenzi tu, anasema hata yule afisa elimu ambaye pia nilikuwa ninamfahamu, akasema amepata promotion, amepandisha cheo, amekwenda Mpanda, amekwenda kuwa Moshi. Kwa hiyo wote nilikuwa na familia wote wamehamishwa, wameletwa wageni wapya. Kwa hiyo mdogo wangu, sina la kukusaidia. Haleluya. Lakini kwa nini watu walihamishwa? Maanake wale watu walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuhakikisha mke wangu anahamishwa. Mungu akawaondoa ili mapenzi ya Mungu ya mimi kuwepo kule kijijini yatimie. Kwa Mungu wakati mwingine ili ayatimize mapenzi yake kwako, kuna mtu uliyemtegemea anamuondoa, lakini kwa sababu hatuelewi, tunajua ni shetani, wala sio shetani, ni Mungu. Kuna kusudi, kuna mahali anakupeleka. Haleluya! Anayeweza kukufikisha kwenye ile kusudi sio huyo, anamuondoa. Anaweza akaondoa fedha ulizokuwa unazitegemea zote akaziondoa. Unafanya hiki, mambo hayaendi, unatafuta pesa, pesa hazipatikani, pesa anaziondoa fedha ili kusudi la Mungu kwako litimie. Haleluya, haleluya. Mungu alikuwa ananitafuta nani nikamtumikia, nilikuwa nafanya biashara, alianza kuziondoa fedha. Bwana tusaidie sana. Alianza kuziondoa fedha. Mimi sielewi. Namuuliza mchungaji, kwa nini mambo yako mbona hayaendi? Mchungaji hana majibu. Lakini watu wakija anaambia, ndugu yangu, wewe Mungu anakutafuta. Anasema hapana. Nikawa nafanya kazi ya kukopa hela, nakopa fedha naingiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama uko hapa, tumaini lako umeliweka kwa mtu, liondoe sasa hivi. Paulo mtume akasema, nimejifunza kutumaini Mungu, yeye awezaye kufufua. Haleluya, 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 haleluya. Jifunze kumtumaini Mungu badala ya vitu. Wao wanataja magari, wao wanataja farasi, manake wao wanategemea magari, wao wanategemea farasi, lakini sisi tutamtegemea Jehova. Ukiwa namna hiyo, haleluya, jambo lote likitokea utakuwa stable. Haleluya, haleluya, haleluya. Ule kijana aliyekuchumbia, ule binti uliyemchumbia, sema Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Binti akiyeyuka akisema hapana, sema Mungu nakushukuru, najua yuko mke mwema ambaye unaniletea. Sema Mungu nakushukuru, najua wewe unaniwazia mema, yuko mme bora ambaye unamleta kwangu, najua. Haleluya, haleluya. Leo tuna vijana, kijana akimwendea binti tu mara moja, akikubali, ajua basi utapata. Sisi tulichumbiaga. Na kijana uliyeko hapa, wewe sio wa kwanza kuchumbia. Sisi mpaka tunaoa na sisi tulichumbia. Bwana Yesu nakusaidie sana. Bwana Yesu nakusaidie. Naongea na mama yuko hapa, hata yeye mpaka anaolewa na mimi walitokea watu wa kumchumbia, sio?
Nilisema ninamtumaini Mungu. Nilikuwa nikimchumbia binti, mimi nilikuwa sina tabia ya uongo. Nikimchumbia binti, mimi nimeanza kuchumbia, nimeanza wazo la kuoa mpaka nakuja kuoa karibu miaka 7 ndio nakuja kumwoa huyu, miaka 7. Na sio miaka 7 hiyo nilikuwa sitafuti mke, nilikuwa natafuta mpaka mama yangu mzazi akaniambia twende hesabu, ananiambia niko Tabora, ananiambia ongea na dada yako aliyeko Tabora. Dada yangu nilikuwa namsumbua, ongea naye akutafutie wadada hapo mjini. Nikamsikiliza nikasema hapana. Nikimpenda binti akiniambia nimpenda binti mmoja Dar es Salaam hapa, nikamuona siku moja, nikamfuatilia, nikamwona huyu anaweza kama mke wangu. Mimi ni mtaalamu sana kuangalia kumwangalia mtu. Naangalia shepu, naangalia na uso, na nikajua huyu nikimuona tunajua tabia zake tu zilivyo. Nikamfuatilia nyuma nyuma, nilikuwa sijaokoka bado. Sasa kumbe nikafuatilia, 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 nikamkuta niko nyuma tu kama fisi. Nikafuatilia, kumbe akaingia, akaenda kwenye duka moja, akaenda, kumbe alikuwa anaumwa, akaenda kwenye zahanati moja. Mke wangu naye ndo anahusika naye, mke wangu ndo anahusikaga hapo. Alipoingia kwenye ile zahanati, mimi sikuona kama imeandikwa zahanati, sikuwa zahanati kweli, sikuwa zahanati kubwa ama sio. Mimi nikakaa pale nje, nishamsindikiza hapo, niongea naye, nikamsaidi saidi pale, akaniambia mimi naingia hapa, akaingia ndani. Alipoingia mle ndani, mimi nilikaa pale nje, nilikaa, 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 nilikaa. Baadaye nikaanza kujiambia huyu atakuwa mhuni, atakuwa huyu kaingia huku, atakuwa ameingia huku kwenda kufanya. Akanambia, nishamwambia hapo mimi nataka nikuoe. Akanambia mimi hapana kuolewa na wewe, nishakuona wewe una roho ya kinyama. Wewe mimi nimekuambia naumwa na kwenda hospitali, badala ya usubiri nikatoka, wewe ukaamua kuondoka. Nikaomba msamaha pale, hamna bwana. Nikajua huyu mwanamke kumbe huyu anafaa kabisa kwa mke wangu. Nikajiongelesha pale, akaniambia hamna. Alipokataa nikasema huyu, nilikuwa sipokoka tu, nilikuwa namwamini Mungu sana. Nikasema huyu amekataa, huyu hajatoka kwa Mungu, nikaachana naye. Nikaendelea hivyo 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 mpaka binti anamaliza la saba, yuko form 1, mimi niko natafuta mke tu. Namuona tu anakuwa, namuona, nikasema, nikafuatilia vipi, nasema huyu binti unavyomuona hata shuleni ni hivyo hivyo. Nikasema, nikamwambia yule rafiki yangu, nikamwambia hata kama ana tabia nzuri, mimi natafuta mke, nimsubiri mtu yupo kidato cha kwanza, nisubiri aje ndio nije kumwoa. Sema ataolewa na wengine huyo. Huyo ataolewa na wengine, mimi nitasubiri mwingine wa kwangu asiyekuwa asiyesoma. Nikaendelea tu kutafuta puyanga puyanga, vipi hivyo, miaka inakwenda, miaka inakwenda, miaka inakwenda, mpaka huyu binti anakuja kumaliza form 4, mimi natafuta tu mke.
Wa sita yupo kidato cha nne, mimi ndo anataka kurudi tena kwenda kumalizia au amalize form 4. Mimi ndo nakuja kushtuka, hivi mimi bado sijapata mke na huyu ndo anakwenda kumaliza. Basi kwa mbona miezi 6 iliyobaki, mbona sio michache, mbona sio mingi? Nikamvizia, nikasema sina mazoea. Alikuwa amejitunza na babake alikuwa ni mkuu wa kituo cha polisi, kwa hiyo huwezi kumtokea kirahisi rahisi, kwa ni ngumu. Nikawa navizia tu, siku nikikutana nitampataje, nimwambie neno moja tu linatosha. Wakati wengi nilishasema hao walikuwa ni wanyama tu hao. Nikamwona siku moja anakwenda senta, natoka kwao, nikamwona anakwenda, nikasema mimi nilikuwa nacheza mpira, nikasema hapa wenzangu walishaenda kwenye uwanja wa mazoezi, nikasema mimi leo nitachelewa kwenda mazoezini mpaka nimvizie binti njia atakayoirudia. Yeye hana hili wala lile. Nikamvizia, nikamwona kwa mbali anarudi. Nilipomwona nakuja, mimi nikajifanya kama nilikuwa simsubiri yeye. Yeye hajui hizi habari ndo nasikiaga leo hapa. Nikamsalimia. Bwana, sasa shikamoo. Unaenda shule lini? Swali langu, unaenda shule? Akaniambia naenda shule kesho, naenda shule. Ndo naenda kumaliza. Sema yeye naenda kumaliza. Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo unaondoka, mbona unaondoka wala hatujaongea chochote? Akaniambia tutaongea nikirudi. Akaenda akamaliza shule, alivyorudi nikamwona anarudi, ndo nikaenda nikamtokea, nikaenda kwao nikazungumza naye, nikamwambia nataka nikuoe, lakini nakupa muda wa kutafakari. Ukiwa unamtegemea Mungu, haleluya, haleluya, uweke 100% zote kwa binti au kwa kijana, unasema kama ndiye itakuwa. Nikamwambia nakupa miezi miwili uende ukatafakari, usinijibu sasa hivi ndio au hapana, usinijibu sasa hivi. Nikaondoka. Na mimi nilikuwa nimejitunza. Baada hata miezi miwili haijaisha, yeye mwenyewe miezi miwili akaona ni mingi. Akasema akajiambia hapa, akasema chelewa chelewa utakuta bwana sio. Baada ya mwezi mmoja ndo akarudi akatafuta appointment na mimi, akaniambia nimekubali, ila kwenda shule. Nikamwambia nimesubiri miaka 5 natafuta mke, shule ni miaka mingapi? Hata kama utamaliza mpaka chuo kikuu, mimi nitakusubiri. Akakubali, anakwenda form 5. Nikasema nitamsubiria mpaka namaliza kidato cha 6, miaka 7. Na Mungu hakutaka huyu aendelee na level nyingine, alitaka aishie kidato cha 6 ili nimuoe. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomuona hivi, kuna watu niliowaapproach huko niliwataka, lakini hao hawakuwa wenyewe. Aliyekuwa ndio huyu. Kwa kuna kijana yuko hapa akiamua mimi basi, mimi sita, anakufa moyo, huyo pengine sio kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Ukimwambia sio, ujue sio kweli. Kuna mabinti ndio unamkataa mtu, unamkataa binti, kumbe unamkataa kijana.
Lazima utafakari vizuri. Ukiambiwa sio, sema huyu akutoka kwa Mungu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Weka tumaini lako kwa Mungu, usiweke tumaini lako kwa mtu au kwa vitu. Pigie Yesu makofi. Sababu ya tatu ya haraka haraka, sababu ya tatu kwa nini watu wanavunjika moyo, wanakata tamaa, kuto kuona matokeo baada ya kusubiri na kuamini Mungu kwa muda mrefu. Mtu ambaye amesubiri kwa muda mrefu, amemwamini Mungu kwa muda mrefu, ametia bidii kwa muda mrefu, asipoona matokeo anavunjika moyo, anakata tamaa. Usikate tamaa. Haleluya, haleluya. Usichoke kusubiri, usichoke kumwamini Mungu, usiache bidii yako, endelea kusubiri. Haleluya, sababu Mungu kuja haji upesi. Hakuna mtu ambaye anafanikiwa kwa haraka tu. Kuchelewa huko ambapo unaona unachelewa, kusubiri huko, wengi wasubiri, lakini hawakukata tamaa. Mungu atakuja tu. Haleluya. Kwa mtu anapoona nimesubiri kwa muda mrefu, nimetia bidii kwa muda mrefu, nimeamini kwa muda mrefu, hajaona matokeo, anakufa moyo, tumaini linaisha, anabaki yupo yupo tu. Endelea kusubiri. Mafanikio au kuifikia ndoto hakuji kwa haraka. Mungu angeweza wana wa Israeli wakati anawatoa Misri, anataka kuwapeleka Kanaani, ilikuwa ni mwendo wa siku 11 wanaingia Kanaani. Mwendo wa siku 11 tu wanaingia Kanaani, lakini iliwagharimu miaka 40. Mambo ya Mungu, ndugu zangu, hayaji upesi. Ndugu zangu, tunaelewa? Haleluya. Mambo ya Mungu hayaji upesi kiasi ambacho unafikiri kwamba ni haraka tu. Mambo ya Mungu yanakuja kwa kusubiri. Mambo ya Mungu yanakuja kwa uvumilivu. Sio haraka haraka. Kufanikiwa sio haraka haraka, ni kidogo kidogo. Haleluya. Ni taratibu taratibu, ni kwa muda. Hakuna ambaye alifanikiwa kwa haraka. Hakuna aliyefikia ndoto kwa haraka. Ni kidogo kidogo, ni kidogo kidogo. Unakwenda kama hauendi. Unaona ni kama mambo kama hayaendi, unaona miaka inakwenda. Miaka, ndugu zangu, hiyo miaka ni namba tu. Haleluya. Mwimbaji mmoja akasema, age is nothing but a number. Yaani umri, miaka sio kitu, sio kitu, hizo ni namba tu. Na watu wanaweza wakatokea wakaanza kusema wao wanasema na kudhihaki, wewe unaendelea kusubiri, wewe unaendelea kuamini, miaka inakwenda. Hao ni wataabishaji. Ni nani aliyefanikiwa haraka katika Biblia? Ni nani aliyefanikiwa haraka ambaye hakupita kwenye misukosuko zaidi ya misukosuko unayopitia wewe? Kila mtu katika Biblia ukifuatilia historia yake alipita.
Na shida yetu tunajifunza kwenye mafanikio ya mtu anapokuwa amefanikiwa. Ukitaka kujifunza mafanikio ya mtu, jifunze kwenye historia yake. Jifunze alipopita. Bwana Yesu natusaidie sana. Haleluya. Hata hao unaona wamefanikiwa, wanasiasa waliofanikiwa, matajiri waliofanikiwa, fuatilia historia yao alikotokea. Na mtu aliyekutakia heri atakwambia kule chini alikuanzia. Hakufika haraka. Mtu anaona kama na mkosi, mbona miaka inakwenda, mbona umri unakwenda, hakuna tangu nimesubiri, hakuna, sijaona chochote. Mtu anakata tamaa. Watu walisubiri, walikwenda mpaka magerezani. Wauliza kina Daudi. Daudi akaenda nasubiri kuwa mfalme, muulize Daudi. Alipopita mara 40 amemkimbia Sauli. Amehangaika miaka zaidi ya 13, yuko anahangaika, lakini Daudi hakuvunjika moyo hata kidogo. Mtu akikwambia kwa Mungu kufanikiwa ni haraka, mwambie akutolee mfano kwenye Biblia ya mtu aliyefanikiwa haraka, mwambie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu anaposubiri kwa muda mrefu, anamwamini Mungu kwa muda mrefu, ametia bidii kwa muda mrefu, asipoona matokeo anakata tamaa. Usikate tamaa. Majira yako yakifika, haleluya, haleluya. Majira yako yakifika, kama mwalimu wa Kiingereza alivyofundisha asubuhi, ni swala la majira tu. Wakati unaona ni wakati wa machozi, alisema mwalimu asubuhi na waenezi, alisema wakati wa machozi ndio wakati wa kupanda. Wakati unaposikia maumivu, wakati unaposikia mambo yanachelewa, huu ndio wakati wa kutulia kwa Mungu, huu ndio wakati wa kuomba sana, huu ndio wakati wa kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa bidii, ukiwa unasubiri majira yatakapokuja kutimia. Yakifika, Mungu akiamua kufanya, anafanya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hata kama umesubiri muda mrefu, umeona mambo hayaendi, kuolewa kuna kawia, kufanikiwa kuna kawia, ulichokitegemea bado, nasema bado usife moyo, bado nafasi ipo, mafanikio ya Mungu bado yapo, yapo. Usikate tamaa, haleluya. Usivunjike moyo, endelea kutia bidii, endelea kuomba, endelea kutumika, endelea kuyafanya mapenzi ya Mungu, endelea kupenda ibada. Ukija nyumbani mwa Mungu uwe relax, relax tu, jiachie, haleluya. Ukijua wakati wa Mungu unakuja, ukifika utarelax. Haleluya, haleluya. Hata kama mambo yameharibika, yameharibika kwa wewe, maana sema ni haya yameanguka, lakini Jehova bado amesimama, yupo, atanifikisha tu. Ndugu zangu, mimi nakwambia hii ni facts ya Biblia, haikanushiki, ni hivyo tu. Haleluya, ni hivyo tu. Kufanikiwa ni hivyo, sio haraka, ni process.
Na kushuka, ni kupanda na kushuka. Kwenye kupanda na kushuka, lakini bado unasema Mungu yupo hapa. Haleluya, haleluya. Mambo yako chini, mambo yameharibika, lakini unasikia hapa, siko peke yangu hapa, hapa sijaachwa, Jehova bado ninaye. Haleluya. Ukiwa na hiyo, huwezi kukata tamaa, bado utaendelea mbele, bado utasonga mbele, bado utatia bidii, kwa sababu tumaini lako umeliweka kwa Bwana. Sema amen, sema amen, sema amen. Wakati wa machozi upo, wakati wa kucheka upo, unakuja wakati wa machozi. Panda kwa machozi, kuna wakati wa kuvuna. Utakapovuna utavuna kwa kelele za shangwe. Mtu mmoja sema amen, mtu mmoja sema amen. Haleluya. Nikijua hivyo mimi huwaga sibabaiki, huwaga siogopi, hata kama ikitokea mambo amefanya, nasema bado yupo Bwana atafanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio, jifunze kuweka tumaini yako kwa Mungu. Ngoja nikutolee mfano huu. Siku moja nilikaa hapo ofisini, nikaenda nikaleta mafundi, nikaambia, nikaleta mafundi, nikaambia mafundi, nataka mpime mlango huu, mpime ile dirisha, mpime na mlango hapo chooni. Kuna mtu atafanya. Mtu yule aliniambia, baba, mimi nitafanya. Fanya tathmini. Nikaita mafundi. Baadaye kidogo yule mtu akaniambia, baba, haiwezekani tena, mambo yamebadilika. Nikasema uwe na amani. Haleluya, uwe na amani. Kesho yake ananiambia leo, kesho yake niko ofisini, nakuta mtu mmoja mwingine anakuja na mafundi, yupo hapo anapima hapa. Nikasema huku ndiko kumtumaini Mungu. Haleluya, haleluya. Huku ndiko kumtumaini Mungu badala ya kutegemea mtu. Mungu akitaka kumtumia mtu atamtumia, kama sio huyo hatamtumia huyo, atamtumia mtu mwingine. Ndio maana Mungu akikupa nafasi ya kufanya jambo, uwe mnyenyekevu. Haleluya. Kutumiwa na Mungu ni bahati. Yaani Mungu akikwambia fanya hivi, akakutumia, hiyo ni bahati. Akikutumia uwe mnyenyekevu. Sema mimi ni mtumwa asiye na faida, nimefanya nililopaswa kulifanya tu. Sema amen, haleluya. Pointi ya nne, kwa nini watu wanakata tamaa? Pointi ya nne, hizo pointi zote nazitaja, lakini pointi zote hatupaswi kukata tamaa pamoja na sababu. Pointi ya nne ni kuhesabu gharama. Kuhesabu gharama. Mtu anapokusudia kufanya jambo, anafanya vizuri kuhesabu gharama. Na Yesu alipotoa mfano wa ni mfalme yupi aliyekwenda vitani asiyeketi chini kwanza na kufanya mahesabu kuona kwamba anaweza kashinda kwenye vita ama la, hakuwa na maana tufanye mahesabu alafu tushindwe. Lengo la Yesu alitaka tuhesabu gharama alafu tujipange alafu twende tukafanye. Sasa mtu anahesabu gharama, Akiona gharama ni nzito, anapiga mahesabu, inawezekanaje jambo hili? Anaangalia, anawaza, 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 alikusudia kufanya, alikusudia kuanzisha, akiona gharama ni kubwa, akiona hawezi, badala ajipange aanze, shauku inapotea. Anasema mimi sitaweza, mimi naweza kumfikia fulani. Unaangalia historia yake alikopita, unaangalia miaka aliyotembea nayo mpaka amefanikiwa, amekuwa tajiri. Unapiga mahesabu ya ile miaka, unasema mimi hiyo miaka mimi nitaiweza kweli? Nipite na mimi hapa, nipite kwenye historia kama ya mchungaji anayoisema, nami nipite hapo hapo, mimi sitaweza. Aliponipitisha Mungu sio mpaka na wewe akupitishe huko. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Mungu atakupitisha kwingine kabisa. Mahesabu ya Mungu yeye ndio anayajua, yeye ndio anaelewa atafanyaje, anaelewa yeye. Sasa kuna mtu anasema na mimi lazima nipite alipopita huyu. Hapana, tuna njia tofauti tofauti za Mungu kutupitisha. Yesu alifanikiwa miaka mingapi alifanya huduma? Miaka 3.5 tu. Miaka 3.5 tangu amezaliwa, amekuwa anajua mapenzi, amekuwa huko amekwenda, miaka 3.5 ndipo Yesu amekuja kufanikiwa. Miaka 3.5 tu. Mapito ninayopitia mimi aliyopita Moses Brown, mimi sijapitia hata robo. Kwa kuhesabu gharama kuna kufanya wewe ujipange, lakini kuhesabu gharama kusikufanye useme mimi siwezi, sitafanya, naahirisha. Hesabu gharama, jipange, fanya, anzisha, anzisha biashara, anzisha kwamba najua nimehesabu gharama, nikianza nitapita hapa, nitakumbana changamoto, nikikutana nazo bado nitasonga mbele. Kwa kuna wengi wanakata tamaa, wakisha hesabu gharama wakaona mimi sitaweza kupita hapa, anapoa kupoa, ile shauku inakufa. Shauku yako isife. Bwana aihuishe shauku yako tena leo, na useme amen. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kuna mtu yuko hapa amevunjika moyo, amekata tamaa kwa sababu zozote zile, uko hapa, Bwana yuko tayari kukusaidia. Nasema Bwana yuko tayari kukusaidia. Kukata tamaa kupo, na wote waliokata tamaa Mungu aliwatokea akawasaidia. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Endelea kumpenda Mungu. Haleluya. Endelea kumwamini Mungu. Haleluya. Endelea kumtumaini Mungu. Sema amen. Bidii yako na iongezeke. Haleluya. Utoaji wako uongezeke, maombi yako yaongezeke, chochote anza tena kufanya kwa bidii. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Acha kujiachamiza. Akitokea kijana yote mimi nitamkubali tu, kata tamaa. Jifanye hoti keki, jifanye binti, jifanye mali, usijirahisi rahisi. Haleluya. Dengoa, dengoa, sema Mungu yupo, sema nakupa muda.
Ngoja niombe, sio mimi akitokea yote mimi nakwenda naye. Usiende na yeyote atakayetokea. Waliokata tamaa ndio wanapitiwa na yeyote tu. Kuna mabinti wako hapa wanasubiri kupitiwa na yeyote. Usikubali kupitiwa na yeyote. Simama nami nipo sasa. Zaburi 34 mstari wa 18, tukiwa tumesimama. Nafasi Roho Mtakatifu. Zaburi 18. Zaburi 34:18. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, sema amen. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, sema amen. Sema amen. Na waliopondeka roho huwaokoa, sema amen. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote, sema amen. Sema amen. Huhifadhi mifupa yake yote, hakuvunjika hata mmoja. Uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Bwana yu karibu na wale wote waliovunjika moyo, waliokata tamaa. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Mstari wa 4 na wa 5. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Huyu ni Eliya. Eliya alikuwa amekata tamaa kama ulivyokata tamaa wewe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mletemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Haleluya! Wakati Eliya amekata tamaa, amevunjika moyo, anajiombea afe, Mungu akamtokea akamwambia, inuka ule. Wakati wa kukata tamaa ndio wakati ambao pia Mungu anakuja kutusaidia na kutuambia tuinuke na kuleta msaada. Haleluya, haleluya! Wewe ambaye umekata tamaa, Bwana yuko tayari kutokea mchana huu wa leo. Wakati wa Wayahudi wale wafalme watatu wamevunjika moyo, wametembea mwendo wa siku 7, maji hayapo, wamehangaika. Yule mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, Mungu ametutia katika mikono ya Moabu atuangamize, leo tunakufa. Amekata tamaa. Akiwa amekata tamaa, Yehoshafati akamkumbuka nabii, akasema hakuna nabii hapa. Mtumishi mmoja akamwambia yuko nabii mmoja anaitwa Elisha. Yehoshafati akasema huyo ndiye aliye na majibu. Yehoshafati, Elisha walipokwenda kwa Elisha, Elisha cha kwanza alichokifanya kabla hajafanya lolote ili kushusha nguvu za Mungu, kumshusha Roho Mtakatifu, akasema nitieni mpiga kinanda. Nami niwaalike sasa waimbaji waje hapa tuabudu katika roho na kweli. Hawa ndio watasababisha Roho Mtakatifu ashuke. Mkono wa Bwana maana yake ni Roho Mtakatifu mwenyewe, ni nguvu zake. Mchana wa leo Roho Mtakatifu atashuka, atazungumza na wale watu, akasema Bwana asema hivi, hamtaona upepo, hamtaona mvua. Kuna kitu cha ajabu Kifanya. Nami natangaza mchana wa leo, kuna kitu katika ukimya, kuna kitu katika kunyamaza. Praise Lord, katika naimba, kuna jambo linakwenda kutendeka, kuna mtu atapokea msaada mchana huu wa leo. Sema amen. Ile jambo ambalo kwako naliona ni zito, limekuvunja moyo, limekukatisha tamaa, Bwana asema jambo hilo kwake ni jepesi. Wala sikufanya uvunjike moyo, wala sikufanya ukate tamaa. Anasema jambo hilo kwa Bwana ni jepesi, wala usiogope. Karibu praise team, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kama kuna mtu yuko ndani, yuko nje, aingie ndani, tumheshimu Roho Mtakatifu. Praise team, piga kinanda, piga gitaa, tupige kwa ustadi ili Mungu ashuke katikati yetu. Anataka kushughulika na kila aliyekata tamaa. Wakati praise team wanajiandaa kuimba, hebu niwaalike wewe ambaye upo hapa ni miongoni mwa watu ambao wamekata tamaa, njoo hapa mbele. Nimeeleza sababu hizo. Ni mtu ambaye unajiombea ufe, unaona ni kwa nini umekata tamaa, huwezi kuendelea na chochote, huwezi kuendelea na imani, umevunjika moyo, ni mtu wa simanzi, ni mtu wa huzuni. Ikimbilie madhabahu. Bwana yu karibu na watu waliovunjika moyo, ambao unaona mimi nimekata, nasikia kukata tamaa. Elia alikata tamaa. Wewe sio wa kwanza kukata tamaa, wewe sio wa kwanza. Wayahudi walikata tamaa, lakini katika kukata tamaa ndipo Bwana akatokea. Bwana yuko karibu na wote waliokata tamaa, yuko tayari kutusaidia. Jambo hilo la kuvunja moyo, umepewa taarifa mbaya, umevunjika moyo, huo ni msaada. Umeona mambo ni mazito, unaona umeachwa, unaona uko peke yako, hakuna mtu wa kukusaidia, hauoni msaada, unaona jambo ni zito, hakuna awezaye kunisaidia. Bwana yu karibu na wote waliovunjika moyo. Jambo hilo kwa Bwana ni jepesi mno. Na mchana leo atathibitisha kwamba hiyo iliyokufanya ukate tamaa, iliyokufanya uvunjike moyo, atathibitisha kwamba hilo ni jepesi. Yuko hapa akusaidie, yuko hapa akushike mkono, yuko hapa akwambie mwanangu, inuka, endelea mbele. Yuko tayari kutufariji mchana wa leo. Yeye analeta msaada wakati wa kukata tamaa, analeta msaada wakati wa kuvunjika moyo, anachokileta ni msaada. Mchana wa leo anachokileta kwako ni msaada. Wewe uliyekata tamaa, Bwana atakuja kwako. Wakati Petro anaimba, tutakwenda kuabudu, alafu nguvu za Mungu zitashuka hapa, mkono wa Bwana utakuja juu yako. Karibu praise team sasa.
Basi tunaweza kumwabudu Bwana, tukamwambia tunakuabudu,
Tumwabudu Roho Mtakatifu katika roho na kweli.
Tunakuabudu, tunakuinua kwa kuwa wewe ni mfalme wa wafalme. Ni shauku yangu, ni shauku yako kumwadhimisha Yesu.
Nakubariki. Nyanyua tena sauti yako, mwambie Bwana nakuabudu. Nakuinua.
Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu, pokea msaada. Bwana yu karibu na wewe, Bwana yu karibu na wewe. Ninaita msaada kwako, ninaita nguvu za Mungu, naita nguvu za Mungu, naita msaada. Bwana hawezi, binti huyu hawezi, binti amevunjika moyo, amekata tamaa. Uliyemtokea Elia, uliyemtokea Elia, ukamwambia inuka, tokea binti huyu, tokee. Usiogope, usiogope, jambo hilo ni jepesi kwa Bwana, ni jepesi, ni jepesi. Kila roho, kila roho, kila roho, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, roho ya Moabu, roho ya Moabu, roho ya adui, roho ya adui, roho ya adui, unaangamizwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea msaada, pokea msaada kwa jina la Yesu. Kijana umekata tamaa, Bwana yu karibu, yu karibu na wewe. Ribabos, yu karibu na wewe. Pokea msaada, pokea msaada, pokea wokovu, pokea wokovu, pokea wokovu kwa jina la Yesu. Umekata tamaa, ninamwita Bwana, ninamwita Bwana, ninamwita Bwana. Mkono wa Bwana uje juu yako, uje juu yako. Bwana leta msaada hapa. Mungu leta msaada hapa. Roho Mtakatifu leta mkono wako hapa, mkono wako na ushuke hapa, mkono wako na ushuke kwa jina la Yesu. Pokea msaada. Jambo hilo ni jepesi kwa Bwana, ni jepesi, ni jepesi, ni jepesi, ni jepesi. Pokea majibu yako, pokea msaada kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana yu karibu na wewe uliyekata tamaa. Bwana yu karibu na wewe uliyevunjika moyo, umeishi umeachwa. Bwana yu nawe, Bwana yu nawe. Naita msaada, naita wokovu, naita wokovu, naita wokovu. Pokea msaada, pokea msaada, pokea msaada. Jambo hilo ni jepesi, ni jepesi, ni jepesi, linatendeka, linatendeka, ndio, ndio, linatendeka kwa jina la Yesu Kristo, limetendeka kwa jina la Yesu. Mwanamke uliyekata tamaa, mwanamke uliyekata tamaa, hilo jambo ni jepesi. Bwana anakutokea leo, anabadilisha historia, historia inabadilika, historia inabadilika. Bwana yu karibu kwa jina la Yesu. Pokea msaada, pokea msaada katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ninaita msaada wa Jehova, ninaita msaada, ninaita nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Hiyo tatizo lilokuvunja moyo, hayo mazingira yaliyokuvunja moyo, naita msaada. Pokea msaada, pokea wokovu katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naita wokovu, naita msaada. Rabo ramasaka ribabos, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, msaada na utokee kwako, msaada na utokee kwako, msaada na utokee kwako, msaada na utokee kwenye familia, kwenye familia, Hilo jambo ni jepesi kwa Bwana, naam amelitenda katika jina la Yesu. Ramasake. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, zungumza na mwanamke, zungumza naye wewe, zungumza naye wewe, zungumza naye wewe, kumsaidia. Panahitajika msaada hapa kwako Roho Mtakatifu, si kwa fedha, si kwa magari. Ni wewe Roho Mtakatifu uliye na majibu. Wewe ndiye msaada kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akutokee, Bwana akutokee, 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 akutokee. Achilie msaada, naita msaada, naita wokovu. Uliyekata tamaa, Bwana yu karibu na wewe, Bwana yu karibu na wewe, yu karibu na wewe. Amekuja kwako akuokoe, amekuja kwako sasa akuokoe, amekuja kwako akuokoe. Usilie tena, anasema usilie tena, usilie tena, usilie tena. Yupo, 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 yupo. Hilo jambo ni jepesi kwako, hilo jambo ni jepesi kama umelifanya. Usiogope, usilie tena katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, mwanamke huyu amekata tamaa, mwanamke huyu amevunjika moyo, anatamani afe, amesongwa, amesongwa, hata kesho amesongwa, amesongwa. Bwana leta msaada, Bwana leta msaada, Bwana leta msaada. Kila roho, kila roho, kila roho inayomtesa wewe, roho, wewe roho, roho ya Moabu, mwachie mwanamke huyu katika jina la Yesu. Pokea msaada, pokea msaada kwa jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu, liko tumaini jipya, liko tumaini jipya. Uliyevunjika moyo, Bwana amekuja kwako mchana wa leo. Mkono wa Bwana u juu yako, u juu yako, u juu yako, u juu yako. Usiogope, usiogope. Bwana anakuambia inuka, amekusaidia. Pokea wokovu wake, pokea msaada wake katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Yesu, moyo umevunjika, mwanamke amekata tamaa, amekata tamaa, amekata tamaa, hata amejiombea mabaya, amejiombea mabaya. Kwa jina la Yesu, kila kilichomkatisha tamaa ninatangaza kimwachie sasa. Kila kilichomvunja moyo, kila tatizo limwachie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea msaada,